Chini, na najua baada ya hii kuna mambo makubwa ambayo Bwana atatufanyia tukielewa hii jambo. Nataka tuongee kuhusu who is God. Mungu ni nani? Na nafikiri hii pia itatusaidia sana kuelewa wakati tunadili na Mungu, kuelewa who is God. Mungu ni nani? Ama unaweza weka hapo knowing God, kujua Mungu. Na unajua Biblia inasema ya kwamba katika Daniel chapter 11 verse 32. Daniel 11:32 inasema hivi, but the people who know their God shall be strong and do exploit. Yaani wale ambao wanamjua Mungu wao, kumjua Mungu wao, watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa. Bwana yetu asifiwe. Na kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Francis Ballon alisema ya kwamba knowledge is power. Yaani watu ambao wako na knowledge, hawa wako na nguvu. Bwana asifiwe. Na mimi naweza sema ya kwamba sio tu knowledge, inategemea ni knowledge gani uko nayo, ni ufahamu gani uko nao. Kwa hivyo ukijua kenye unajua ina determine wewe uko na uzito gani, ina determine wewe unaweza enda hadi wapi. Kenye unajua inategemea sana. Bwana yetu asifiwe. Juzi last month tulikuwa tuna travel tunaenda Nakuru, na wakati tulikuwa tuna travel nikasimamishwa na polisi na wakaanza kuniwekea mashtaka ambayo haikuwa. Na mimi sasa kutoka nijue ya kwamba mambo mengine ni rahisi, si rahisi, afadhali nipelekwe kotini kuliko kutoa. Walikuwa wanaitisha kila gari 300 300 300 300 ikipita, lakini mimi sasa nikakuwa sasa mimi siwezi mpatia, na tukapelekana kidogo. Na wakati nilikuwa naongea kuna kitu nilikuwa najua. Kwa hivyo ukakamavu wangu wa kuongea ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa kuna kitu ninajua. Bwana yetu asifiwe. Na sijui utapunguza treble kiasi. Kuna kitu ambacho nilikuwa najua, na nikaanza kupelekwa station, na nikapelekwa, tulikuwa na bishop na Mama Joy na mzee. Mzee akajaribu kuongea na wao, wakasema huyu kijana yako ni kichwa ngumu. Sasa mimi nikakuwa, tukapelekwa wapi? Station. Tukienda station tunacheka tu na askari. Lakini kuna kitu nilikuwa najua. Bwana yetu asifiwe. Na wacha niwaambie, tulitoka tu bila kutoa chochote na bila kuandikiwa na bila kupelekwa station. Bwana yetu asifiwe. Sitakwambia nini nilikuwa najua, lakini Mungu ni mwema. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye anajua kitu ako na nguvu. Kenye unajua inakusaidia sana. Praise the name of the Lord. Kenye ambacho unajua kinakusaidia. Sasa huo mstari verse 11, Daniel verse 11:32 inasema ya kwamba but the people that know their God shall be strong and do exploit. Hii kujua sio tu kuona, inamaanisha ya kwamba it is to know by experience, ni kujua kupitia uzoefu. It is to discern, it is to perceive, it is to distinguish, it is to find out and to discern. Bwana yetu asifiwe. Hii kujua inalete ambao what we call discernment, inalete ambao what we call experience, na inalete ambao what we call kuperceive, kujua huyu ni Mungu. Praise the name of the Lord. So kenye unajua, it matters a lot. What you know, it matters a lot. What you know, it matters a lot. So my question today is, do you know God? Wewe unamjua Mungu? Do you know God? That's the question I want to ask you today. Do you know God? Unamjua Mungu? Because the way you know him matters a lot. And let me tell you, you cannot experience God more than you know him. You cannot. You cannot experience God more than you know him. Hauwezi tambua Mungu ama hauwezi experience Mungu katika maisha yako zaidi unavyomjua.
Yaani tuseme ya kwamba unamjua kwa level ya class 2. There is no way unaweza mu experience kwa level ya class 8. Na kujua Mungu, it is in levels. Praise the name of the Lord. Unfortunately, watu wengi hata wale wanasema wanamjua Mungu, ukichunguza kichunguza hawamjui Mungu. Kwa sababu gani? Kujua Mungu, it takes time. It takes a lot of time to know God. Can you imagine? Wanafunzi walikuwa wamekaa na Yesu for 3 years. Na tunaona katika kitabu cha John chapter 16, tukiwa tumefanya Bible study, tunaona wakisema ya kwamba pale mwisho chapter 16, I think verse 25, wanasema ya kwamba now we know that you know all things. Can you imagine? Wamekaa na Yesu miaka 3, lakini baada ya miaka 3 ndio wanafunguka macho, wanasema haya, now we know that you know everything. How comes? Hawa watu wamekaa na Yesu miaka 3 kila siku, na saizi ndio wanagutuka, ndio wanaperceive, ndio wanaona, wanasema ya kwamba now we know that you know everything. It takes time to know God. Hata unaweza kuwa kanisani kwa miaka 10 na kuna level haujui za Mungu, na kuna kitu ambao haujui kwa Mungu. Na wacha nikwambie, hicho ambacho haujui maybe ndio inakuzuilia kukua kenye Mungu anataka ujue katika maisha. Bwana yetu asifiwe. Na nimegundua ya kwamba God hakuji anakuambia mimi ni nani. Anataka wewe umuangalie, usome, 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 umuone ni nani na umuelewe ni nani. Yesu hakwenda akiwaambia ya kwamba do you know I know everything? Do you know I'm the son of God? Lakini alikuwa anataka waone mambo ambayo anafanya, waone ambao amefanya, na kupitia kuona hayo yote wakuje into their realization, waseme and you are the son of God. Bwana yetu asifiwe. Siku moja akauliza wanafunzi, who do people say I am? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nani? Akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Na hapo inasema ya kwamba Peter akasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mesaya. Akaambiwa ni Bwana amekufunulia hivyo. Bwana yetu asifiwe. Yesu hakuja akiwaambia kwamba mimi ni Mesaya, mimi ni nani. Wao wenyewe wapate realization, wajue Mungu ni nani. Bwana yetu asifiwe. So our desire to know him must transcend anything else. Yaani ile desire ya kumjua, kumfahamu, lazima iende kupita mambo ingine yote. Lazima ikue beyond hata desire ya kumserve. Ile desire ya kumjua, nataka kumfahamu, hiyo lazima iende beyond hata kutajirika. Hiyo shauku ya kumjua lazima hata iende beyond kupata miujiza. Najua tunapata miujiza, tunataka miujiza, tunataka Mungu atufanyie kitu, lakini desire ya kumjua lazima iende beyond hiyo mambo ingine yote. Praise the name of the Lord. Watu wakianza kupendana huwa wanasema ya kwamba nataka kukujua kwanza, I want to know you, I want to know you. Lakini wacha nikwambie, hata Yesu tunahitaji kumjua. Sometimes we assume that we know him, but we don't. Praise the name of the Lord. Sometimes we assume that we know him, but we don't. Sasa hiyo desire ya kumjua, it should be everyday thing. Natamani nikujue, natamani nikufahamu, natamani nijue huo unafanya kazi namna gani, natamani nijue matendo yako, natamani nikuelewe. Bwana yetu asifiwe. Na leo nataka kukuinvite kwa hii njia ambayo haina destination, mtu huwa afiki. Hii njia ya kumjua Mungu, there is no way utafika mahali useme ya kwamba now I know God fully. There is no way. Lakini tunaendelea tukimjua kila siku, kila siku. Sasa nikikuuliza, what did you know God last year? What did you know about God last year? Nini ambao ulimjua katika Mungu? Nikikuuliza miaka ambao umekaa katika wokovu, how do you know God? Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Now, we only know God through what he has revealed himself to us. Tunamjua tu Mungu kupitia yale ambayo amejifunua kwetu. So ni Mungu huwa anajifunua kwetu na sisi tunamuona.
Tunamjua. Praise the name of the Lord. So we know God by revelation. Mungu ni kujifunua, huwa anajifunua kwetu, na akijifunua tunamuona, tunaweza kumuelewa. So it is him who revealed himself to us for us to know him. Bwana yetu asifiwe. Ni yeye anajifunua kwetu, na baada ya kujifunua tunamjua na tunamuelewa. So hauwezi mjua kama hajajifunua kwako. Praise the name of the Lord. There is no way you can know him kama yeye mwenyewe hajajitokeza kwako. Na kujifunua ama revealing inamaanisha unveiling, ama inamaanisha making known. Kenye ambacho hakikuwa kinajulikana anakiweka wazi, kinajulikana. Bwana yetu asifiwe. Kenye hakingejulikana kinajulikana. Katika Matthew 11:25, Matthew 11:25. Sasa tukiwekewa hiyo mistari kwa haraka haraka itakuwa sawa. Nasema hivi, Matthew 11:25. At that time Jesus declared, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and understanding and revealed them to little children. Yesu anasema ya kwamba umeficha haya kwa wenye busara na kwenye akili, lakini umeyafunua kwa watoto wadogo. Yaani alikuwa anamaanisha the disciples. Umeifunua kwa hawa wadogo. Bwana yetu asifiwe. So inaweza jificha kwa wenye busara, lakini inafunuliwa kwa wale ambao wanaonekana hawafai kujua. Ephesians 3:5, which was not made known to the sons of men in other generation. Ephesians 3:5, which was not made known to the sons of men in other generation, as it is has now been revealed to his holy apostles and prophets by the Spirit. Yani kenye hakikuwa kinajulikana sasa amekifunua kwa mitume na manabii kupitia Roho wake. Na Matthew 16:17 inasema hivi, and Jesus answered him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Kwa hivyo tunamjua Mungu kwa yale amejifunua kwetu. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. So Mungu ndiye anajifunua kwetu, na kupitia kujifunua kwetu tunamjua. And how I desire ya kwamba Mungu atajifunua kwetu siku ya leo na kuanzia leo. And as we continue, we shall be able to know God. Praise the name of the Lord. And there are two ways ambayo Mungu anajifunua kwa watu wake. There are two ways. We shall write a lot today. Tutasoma mambo mengi siku ya leo. Na jambo la kwanza, anajifunua in what we call general revelation ama ufunuo general. I believe that term is good enough kuelewa. Anajifunua in a general revelation. Tena anajifunua in a special generation. In a general revelation and in a special generation. Now, when we talk about general revelation, ni ile ambao Mungu amejifunua kwa kila mtu. Yani, God has made himself known to everyone and everywhere. Mungu amejitoa ajulikane na kila mtu na watu wote. So this is a revelation that God himself, he has made himself known to everyone, everywhere. Awe ameokoka, awe hajaokoka, Mungu mwenyewe amejireveal, amejitokeza kwa kila mtu, kila mtu amjue. Na ndio maana unaweza sikia watu wakisema ya kwamba mimi namjua Mungu, ni sawa, lakini hawajaokoka. And they are right, they know God. Usiwahi wahukumu waambie hawamjui, wanamjua. Maana Mungu amejireveal kwa kila mtu, kila mahali, na anamjua. And how does he reveal himself in this way? Anajitokeza by nature, anajitokeza by history, na anajitokeza by what we call conscience, ama kwa Kiswahili dhamiri. Bwana yetu asifiwe.
Sasa by nature ni ile ambayo inaoneshana ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu na divinity ya Mungu na the goodness of God. Inaonekana by nature. Katika Job chapter 12 verse 7 to chapter 12 verse 7 to 9. Job 12 7 to 9 inaongea venye inasema ya kwamba the beast will teach you. The beast ni wanyama. The birds of the heaven, they know him, they will teach you. Inasema ya kwamba the bushes, they will teach you about God. Inasema ya kwamba the fish of the sea, they will teach you about God. Yani the nature itself knows about God. Inamfahamu Mungu. Praise the name of the Lord. Psalms chapter 8 verse 1 to 3. Daudi ndiye alikuwa na haya maneno akisema ya kwamba milima inakutukuza, mambo makubwa inakutukuza. So anaongea about nature, how nature reveals God. Yani nature inaonyesha ukuu wa Mungu, ina reveal Mungu, inadhihirisha ama inafunua ukuu wa Mungu. Ukitaka unaweza andika Isaiah 40 12 to 14, pia inaongea venye nature inaoneshana kuhusu Mungu. So watu wanaweza angalia milima na waseme Mungu ni wa maajabu, aliumba hii milima, aliumba hii mito, aliumba haya mambo yote tunaona, huyu Mungu ni wa ajabu. Na hiyo kila mtu wenye wajaokoka, wenye wameokoka, Mungu amejitokeza kwao through the nature. Bwana yetu asifiwe. Another way to know God through the general revelation ni kupitia historia. Na historia ni kuangalia historical events na occurrence ambao Mungu alijifunua kwa watu. Akajifunua kama provider, akajifunua kama protector, akajifunua like a caring God, akajifunua kwa kujihusisha na maisha ya watu. Bwana asifiwe. So in this historical revelation about God, we get it by looking how God have dealt with people in the past. Venye Mungu amedeal na watu huko nyuma. Na tukiona venye alideal na watu, tunamjua Mungu. Tukiona venye alideal na Egyptians wakati walikuwa wanatoka, wakati the Israelites walikuwa wanatoka Egypt waende Canaan, tukiona venye alideal na wao in the Red Sea, hiyo ni history enough inatufunza kuhusu Mungu. Bwana yetu asifiwe. Tukiangalia venye alideal na Assyrian, tukiangalia venye alideal na the Babylonian na wale wafalme wakubwa wakubwa, hiyo historia it is enough for us to know about God. Praise the name of the Lord. Ya tatu about general revelation ni ile sasa tunaita dhamiri, the conscience. Hii ni kitu ambacho ameweka ndani ya kila mwanadamu ya kusema ambayo ni sawa na ambayo si sawa. Praise the name of the Lord. Ni kama sheria ameweka ndani ya wanadamu. Wanasikia hiyo kitu si mzuri. Hakuna mtu amewaambia, lakini wanasikia hiyo kitu sio mzuri. Na ndio maana huwa unasikia watu wakisema ya kwamba nasikia dhamiri yangu ikikataa hii kitu. Ni kitu ambacho hauwezi eleza, kiko ndani ya mtu. Unasikia hiyo kazi sitaki, unasikia ya kwamba hii kitu si mzuri. Ni dhamiri ambayo ameweka ndani yetu, ambao tunamjua. Sasa huyu ambaye ametengeneza hiyo sheria ambayo inafanya tusikie hii kitu sio mzuri, huyo ndio anaitwa Mungu. Praise the name of the Lord. Katika Romans chapter 2 verse 15, Romans 2:15 inasema hivi, while their conscience also bears witness and their conflicting thoughts accuse or even excuse them. So dhamiri zinaweza tu accuse na zinaweza tu excuse. Dhamiri. Hakuna mtu amekwambia ni mbaya, lakini unasikia kwa dhamiri yako hiyo kitu si mzuri. Na watu wengine wanasema kwamba huyu dhamiri yake ilifanya nini? Ilikufa. Kwa sababu huwa hajui, anafanya mambo ambayo ni mbaya na hata hasikii, hajishuku ndani yake kujua ya kwamba hiyo dhamiri imefanya nini? Inamwambia hayo mambo si mazuri. Romans 9:11 inasema hivi, I'm speaking the truth in Christ, I am not lying. My consciousness Bears me witness in the Holy Spirit. Ni Paul alikuwa anasema hivyo, ninaongea ukweli mbele za Mungu na sidanganyi, na dhamiri yangu iko na ushuhuda katika Roho Mtakatifu. Ni dhamiri. Mtu anajishuku dhamiri, maana unasikia kwamba hii kitu si mzuri. So this is a way that God revealed to us. So all the knowledge that we obtain from the general revelation, yani hekima yote tunapata kupitia hii general revelation about God, hii yote ya kushangaza haileti wokovu. Praise the name of the Lord. Hiyo kumjua Mungu kupitia kuona milima, kuona ukuu wake, kuona wanyama wengine wadogo, wengine ambao wanakaa namna gani, na tunasema ya kwamba Mungu ni wa ajabu. Hiyo knowledge yote haileti wokovu. Praise the name of the Lord. Lakini hiyo knowledge ya kuona Mungu hivyo inafaa i arouse a desire in us to know God much more. Praise the name of the Lord. Inafaa ndani yetu itumotivate tuweze kujua ya kwamba we want to push now a desire to have a full revelation of God. Yani itusukume tuseme ya kwamba tunataka kumtafuta huyu Mungu, huyu Mungu ambaye aliumba milima, huyu Mungu ambaye aliumba zote tuonavyo na zingine ambazo hatuoni. Sasa ituweze kutupush kutaka kumjua huyu Mungu ni nani. Bwana yetu asifiwe. So mtu akikwambia kwamba mimi pia namjua Mungu, usione kama amekwambia vibaya, amekwambia ukweli, anamjua Mungu, lakini ametosheleka pale, hajapata enough desire ya kutaka sasa kwenda kumjua Mungu zaidi. Ndiyo maana watu unasikia wimbo inasema ya kwamba natamani nikujue, natamani nikuone, nikuabudu. Sasa hiyo inafaa ingize shauku ndani yako. Uweseme kama mwimbaji, I desire to know you, natamani nikujue. Unaanza kumtafuta Mungu. Na wacha nikwambie, Mungu anatafutwa ili ajulikane. Bwana yetu asifiwe. Kitu moja about Mungu, ni kama huwa anajificha, umutafute umujue. Praise the name of the Lord. So asiyo kitu ambacho utaona hivi hivi tu, inabidi umtafute umujue. Lord, I want to know you in this situation. Nataka kujua upendo wako, nataka kukufahamu, na unamtafuta hadi uweze kumjua. Bwana yetu asifiwe. So that is a general revelation. Hiyo ni kumjua Mungu kupitia mambo ya kawaida ambayo tunaona na macho, ambayo hata wenye dhambi wanaweza ona na wanaweza kuwa nayo. Bwana yetu asifiwe. Lakini there is another special revelation, what we call special revelation of knowing God. And special revelation, we mean those acts of God where he makes himself and his truth known at special times to special people. It's a special revelation of the acts of God. Hii ni kitu ya kipekee ambayo inaoneshana matendo ya Mungu ambayo anaijidhihirisha kwa watu ama kwa watu ama mahali kwa aonekane akiwa Mungu. Special acts of God. Praise the name of the Lord. Matendo ya kipekee ambayo Bwana anajidhihirisha kwa watu ili aweze kujulikana. So God make himself known with clarity, with fullness ambayo ina surpass the general revelation. So hii ni Mungu anajitokeza kwa uwazi, anajulishana ya kwamba mimi ni Mungu, na anajulikana zaidi kuliko ile ambayo tulijua tukitazama milima, tukitazama mito, tukitazama nature, tukitazama historia. Anajidhihirisha zaidi, tunajua ya kwamba huyu ni Mungu. And this is a desire that I pray that we shall have today. Bwana yetu asifiwe. Ya kumjua Mungu zaidi venye imeandikwa, zaidi ya kenye tunaona, zaidi ya kenye watu wanasema na midomo yao. Tumjue Mungu at a personal level. Praise the name of the Lord. And how do we know God in this way? Special revelation, it is all centered in four things that I'll mention, that I can mention now. Number one, it is we know him through Christ and the Bible.
A revelation that comes through Christ and the Bible, ingine through personal experience. Hii ni yako peke yako, a personal experience. Ya tatu through miracles, na ya nne through prophecy. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa tukiangalia kuhusu miracles, miujiza, it reveals the presence and the power of God. Bwana yetu asifiwe. Miujiza ambayo ni ya ukweli, wacha ile ambayo iko faked, wacha ile ambayo imeficha fichwa. Miujiza, it is a way of revealing the presence and the power of God. Bwana yetu asifiwe. So miujiza inawekwa ili iweze kuoneshana ukuu wa Mungu. Mungu anaingililia mahali ambapo kwa kawaida haingewezekana, lakini akiingililia, akifanya muujiza, kila mtu anajua ya kwamba hapa ni Mungu amejitokeza. Praise the name of the Lord. So miujiza, what do they do? They prove his existence. Yaani miujiza ina prove Mungu yuko. And you know, I forgot to say this, that the Bible does not try or struggle to show that God exists. Biblia huwa haing'ang'ani kusema Mungu yuko. Inaanza kusema ya kwamba in the beginning God was. Na inaendelea kusema ya kwamba if you have to go to God, you have to believe that he exists. Haing'ang'ani kusema ya kwamba Mungu yuko. So miujiza, it proves that God exists. It also prove his presence. It also prove his concern. And it also prove his power. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So wakati miujiza inafanyika, wakati Mungu anafanya muujiza, anafanya muujiza ajitokeze, ajulikane. Ajulikane ya kwamba nini? Anaishi. Ajulikane ya kwamba uwepo wake upo. Ajulikane ya kwamba he is concerned. Ajulikane ya kwamba ako na nguvu. Wakati tulikuwa tunakuja kwa hii shamba, wakati tulikuwa tuko tense, Mungu ataingililia wapi? Tuko na only 400,000. Mungu alijitokeza kwetu na akatuambia ya kwamba mimi nimezungukwa na nguvu. Hiyo haitawahi nitoka. Yaani hiyo siku tukajua ya kwamba Mungu wetu amezungukwa na nguvu. Bwana yetu asifiwe. So wakati Mungu anafanya miujiza, anahitaji tumuone akiwa Mungu, tuone ya kwamba yeye yupo, yeye anafanya kazi, uwepo wake upo. He is concerned and he has power. Praise the name of the Lord. So these miracles, they are occasions on which God comes forth and shows to man that he is a living God, that he reigns the universe, that he is a sufficient for all man's problem. So anajitokeza kwa mwanadamu, anaoneshana ya kwamba he is a living God. He reigns, anatawala, and that he is a sufficient for all man's problem. Bwana yetu asifiwe. Si natamani leo uanze Mungu ajifunue kwake na miujiza umuone katika maisha yako. Na ukimuona kwa miujiza, usiache ipite tu hivyo. Usiconcentrate na muujiza, concentrate na kuona Mungu ambaye anaishi. Capture that knowledge. Praise the name of the Lord. Wewe sahau kwanza na kenye amefanya, you capture the knowledge. You capture the wisdom that he is a God who is concerned, that he is a God who is powerful. Wachana amefungua milango madeni kalipika. Wewe bua hiyo ni kidogo sana. Yenye ni kubwa ni yeye kujionyesha ya kwamba anajali. Bwana yetu asifiwe. Usiache hiyo ikupite. Usiache hiyo knowledge ikupite. Usikue sana umefocus na kenye amefanya. Focus na knowledge ambayo unapata kutoka kwa huo muujiza. Praise the name of the Lord. The second way that he revealed himself for us to know him is through Jesus Christ, kupitia Yesu Kristo. Yesu, he is the heart and the summit of all divine revelation.
Yeye ndiye ameshikilia hizo zingine zote ambazo Mungu anajitokeza nazo. Yesu ndiye anazishikilia. He is the center of the history of the revelation. Katika historia yeye ndiye center. He is a fulfilled prophecy. Ile prophecy ambayo ilikuwa ina neno atakuja, yeye ndiye fulfill that prophecy. Na Hebrews chapter 1 verse 1 and verse 2 inasema ya kwamba long ago at many times in many ways God spoke to our fathers by prophets, but in these days he has spoken to us by his Son, whom he appointed the heir of all things, through whom also he created the world. Yani Yesu sasa ndiye center. Colossians 1:15 inasema hivi, he is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Kwa hivyo wakati tunamjua Yesu, kuna mambo ya Mungu tunayajua. Tukimjua Yesu, tunamjua Mungu. Praise the name of the Lord. Colossians 2:9 inasema, for in him the whole fullness of deity dwells bodily. The whole fullness of deity dwells bodily. Ha? Ukuu. Sijui inawekaje na Kiswahili hiyo. The whole fullness of deity dwells bodily. Bwana yetu asifiwe. So yeye uungu wote unakaa ndani yake. The whole fullness of deity dwells bodily. Tujapata kwa Kiswahili. Haya, tuendelee. Hiyo ingine ni John chapter 1 verse 18. Inasema hivi, no one has ever seen God. God the only Son who is at the Father's side, he has made him known. Hakuna mtu ambaye amewahi Mungu, ni Yesu tu amemuona na ametufunulia sisi tuweze kumjua Mungu. So if you want to know God, you can study Jesus. So wale ambao wamekuwa wakifuatilia the book of John kwa makini, saizi ile knowledge mko nayo kuhusu Mungu ni knowledge kubwa sana, because you have studied John. And John, one of the things that John does ni kuonesha ya kwamba Jesus is the Son of God. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. So Yesu huwa anafanya nini? Kuna vitu vitatu ambazo Yesu huwa anatufunulia kwetu about Mungu. Number one, huwa anatufunulia his existence, ya kwamba Mungu yuko. So he reveals to us God's existence. Number two, he reveals to us his nature. Yeye ni Mungu wa aina gani? And number three, he reveals to us his will, mapenzi yake. So tunaona ya kwamba we can know about God through miracles. Mungu akifanya miujiza, kama ile muujiza Mungu ako karibu kufanya, tuinue zile koram, kila mtu atajua ya kwamba ni Mungu. Kila mtu atajua ya kwamba huyo ni Mungu amefanya, sio mwanadamu, ni Mungu amefanya. Aibishe maneno ya watu, aweke chini maneno ya watu, hiyo itajulikana ya kwamba ni Mungu amefanya. Bwana yetu asifiwe. Ya pili, we study and we know God through Jesus. Tukimtazama Yesu tunamjua Mungu. Ya tatu, we know God through the study of the scriptures. Tunamjua Mungu kupitia kusoma maandiko. The Bible introduced Jesus to us as an object of prophecy that has been fulfilled. Tukisoma maandiko tunamjua Mungu. Maandiko inatuletea Yesu ambaye tunaona ni prophecy ambayo imetimia. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Do you know God? Wewe unamjua Mungu? Bwana asifiwe. Na kujua kwako kwa Mungu kusikwame kama kujua kwa Mungu kwa watu wa dunia. Wao wanamjua Mungu kupitia mito, kupitia milima, kupitia wanalala, wanaamka, wanasema ndio hiyo Mungu yuko. Wewe usikwame hapo. Wewe tamani kumjua Mungu zaidi ya wana dunia. Praise the name of the Lord.
Na utamjua Mungu kupitia zaidi ya wana dunia kwa haya mambo ambayo nimetaja, ambao huwa anajireveal kwetu in a special way. Praise the name of the Lord. Sasa kama unamjua Mungu kama tu wenye dunia wanamjua Mungu, wewe tofauti yako na wenye dunia ni gani? We have to grow in us the desire of knowing God. Praise the name of the Lord. Now, I want to finish by giving us the attributes of God, ama tabia za Mungu, characteristics of God, the traits of God, ama attributes of God. Maana wakati unamjua Mungu wa mtu, kuna venye unajua tabia zake, akiongea hivi amekasirika, akiongea hivi anamaanisha hivi, unajua language yake, unajua yeye anakuanga hivi. Wakati unamjua mtu, hivyo ndivyo kumjua mtu. Lakini ile kumjua mtu kwa mbali haumjui, ukikaribia ndio unajua tabia zake, unajua venye anakaa, dealing zake. Now there are some things that we call the attributes of God ama characters of God. Na hizi characters of God, we can divide them into two. Tunaweza zigawa mara mbili. Number one, they are what we call non-communicable attributes of God. Number two, communicable attributes of God. Yani non-communicable ni zile ambayo ni Mungu tu anaweza kuwa nazo. Hizo hakuna mtu mwingine anaweza share. Hiyo ni attribute ya Mungu tu. Unajua, unaweza ona ya kwamba kuna tabia ambayo niko nayo na uione kwa Emmanuel na uione kwa Nathan ama uione kwa Joy, ameitoa kutoka kwangu. Hata hapa tukiwa hapa, kuna watu ambao unaweza ona ya kwamba kuna kitu amepick kwangu, kuna kitu amepick kwangu. Sasa kuna tabia zingine za Mungu we cannot have them at all. Hizo ndizo tunaita non-communicable attributes of God. Praise the name of the Lord. It's in only God who can have these traits. Ni Mungu tu anaweza kuwa haya na mambo. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwa haya na haya mambo. Na hizi, ya kwanza ni yenye tunaita omnipresence. Mungu ako kila mahali kila wakati. Praise the name of the Lord. Sasa tunafaa tujue hiyo, that God is everywhere every time. Mungu ako kila mahali kila wakati. Hatuwezi jificha Mungu. Hauwezi enda mahali useme umejificha Mungu. Hakuna. Mungu ako kila mahali. Psalms 139 verse 7 to 10, mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba nitaenda wapi nijifiche wewe? Nikienda chini ya maji, wewe uko mahali pale. Nikienda juu ya milima, wewe uko mahali pale. Anajiuliza, nitaenda wapi nikujifiche? Maana Mungu ako kila mahali kila wakati wote. Ako hapa, ako pale, ako kila mahali. Sisi hatuwezi kuwa kila mahali kila wakati. This is a sole attribute of God. Hii ni tabia ya Mungu tu ambaye tu ni yeye anaweza kuwa nayo. Bwana yetu asifiwe. Omnipresence. Katika First Kings chapter 7, chapter 8 verse 27 inasema ya kwamba heaven and the highest heaven cannot contain you. First Kings 8:27. Heavens and the highest heaven cannot contain you. Maana wewe umejaa kila mahali. Situone Mungu akiwa amejaa kila mahali. Situkue, na niwacha nikwambie, hii mambo tunasema, it is not about saying and you hearing, useme sasa umejua. It's about perceiving. It's about discerning. It's about kuyapata na kukua na huo ufunuo ya kwamba Mungu ako kila mahali kila wakati. Ukuwa umejifungia kwa room, jue ya kwamba Mungu yuko mahali pale. Hiyo ingine ni omniscience ama all knowing. Mungu anajua kila kitu. God knows all. He is an infinite in knowledge and he is never limited. Anajua kila kitu. Na sasa hii ndio tunafaa tujue watu wapendwa wa Joy Sanctuary. Wakati tunaongea tujue Mungu anajua. Kwanza ako kila mahali, kwa hivyo anasikia. Na anajua kila kitu, anaona hadi moyo. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. First John chapter 3 verse 20 Inasema ya kwamba he knows everything, anajua kila kitu. First John chapter 3 verse 20, he knows everything. Matthew chapter 9 verse 4 and verse 7, Matthew 9 4 to 7 inasema ya kwamba he knows the thoughts. Yani aliwaangalia hivi hata kabla waongee, akajua their thoughts, anakajua kenye wanafikiria. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mahali unaweza enda ujifiche Mungu, hata kwa mawazo. Hata tukiwa tumekaa hivi, anajua mawazo yetu, anajua mwenye ana capture, anajua mwenye hakapture, anajua mwenye mawazo ambayo iko pamoja na sisi na yenye haiko pamoja na sisi. Hakuna mahali unaweza enda ujifiche Mungu. Bwana yetu asifiwe. Hakuna kitu unaweza fanya ujifiche knowledge yake. Na ni vizuri tutambue hivyo. Ukisikia Mungu akisema ya kwamba hapa ni kwake, hebu tujue attributes za Mungu. Haezi fichwa kitu. Sisi unaweza tuficha, tunaweza kuwa hatujui kila kitu, na kweli hatujui, lakini Mungu anajua kila kitu. This is an attribute of God that we need to know. Na sio kujua tu, ikae ndani yetu, ikuwe embodied in us that God knows everything. Proverb 15:3 inasema ya kwamba his eyes are everywhere. Macho yake yako kila kila mahali. Usicheze na Mungu bwana. Wacha kucheza na Mungu, macho yake iko kila mahali bwana. Bwana yetu asifiwe. Macho yako iko, inaweza kuwa kwako, inaweza kuwa kanisani, macho yake iko everywhere. Usicheze na Mungu. John chapter 1 verse 43 to 49 tunaona Nathaniel akisema ya kwamba kuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareth. Yesu akamwambia, even before you are seated hapo chini kwa mti nilikuwa na kuona. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Nayo John 16:30 inasema hivi, now we know that you know everything. Hiyo ni ile tulikuwa nimetangulia kusema. So God knows everything. Usicheze na Mungu, anajua kila kitu. Anajua mawazo yetu, anajua mioyo yetu, anajua kila kitu. Number 3, the third attribute, non-communicable attributes of God is omnipotence. All powerful. He is a powerful God. He is able to do anything that he wills. Chochote ambacho angetaka kufanya anaweza fanya. Mimi naweza taka kufanya kitu lakini nikose uwezo. Lakini yeye chochote ambacho anaweza taka kufanya anaweza fanya. Jeremiah 32:17 inatuonesha vile, na Psalms 33:10 and 11. Hata kuna ambayo inasema ya kwamba he is a God of all flesh. What is too hard for him? Ana tena akauliza kwamba is there anything that is too difficult for God? Hakuna chochote ambacho anaweza taka kufanya anaweza fanya. Bwana yetu asifiwe. So yetu tu ni kufanya atake kufanya. Bwana yetu asifiwe. Us ni ku make sure ya kwamba ametaka kufanya. Ndio maana walikuwa wanamuendea Yesu wanamuuliza, if you will you can heal me. So mine is to make him to will. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Tuko pamoja? Bado tunaendelea kujua attributes za Mungu. Ya nne, immutability, unchanging God. Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki. Anatawala milele. God does not change. His attribute does not change. His consciousness does not change. His will does not change. He does not change. He's perfect. He is a perfect in himself. Yeye habadiliki. Malachi 3:6 inasema hivi, for I the Lord do not change. Wanadamu wanabadilika. Na ndiyo maana unaona hata mkikopeshana na mtu pesa mnaandikiana, kwa sababu wanadamu wanaweza nini? Badilika. Lakini Mungu habadiliki. Bwana yetu asifiwe. Malachi 3:6 inasema for I do not change. Hebrews 13:8 inasema Jesus Christ is the same yesterday, today and forever more. Yeye habadiliki. Venye alikuwa jana ndivyo atakuwa leo, ndivyo ataendelea kukua hata kesho. Nayo James 1:17 Inasema, with whom there is no variation or a shadow due to change. Yeye habadiliki. So ukimwamini yeye habadiliki. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. So wakati praise and worship itatuongoza hapa wimbo ambao inasema ya kwamba all power belong to you alone, all power belong. Wewe imba ukiwa na ufunuo ya kwamba yeye nguvu zake, nguvu zote ni zake. Ama waseme ya kwamba unchangeable God. Waanze kutuombea wimbo kwamba unchangeable God. Wewe pata huo ufunuo na uabudu ukijua ya kwamba he is unchangeable God. Bwana yetu asifiwe. Now there are other attributes ambazo tunaita communicable attributes. Hizi ni attributes za Mungu ambazo anatugawia sisi na sisi tunakuwa kama Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Na wakati tumeokoka tunafaa tuanze kuonyesha uungu kupitia hizi character ambazo tumezichukua kutoka kwa Mungu. Communicable attributes. I hope unaandika hapo the spelling. Communicable attributes. Hizi sasa ni character ambazo he can transfer to man. They are transferable to man. And they involve the moral qualities na kuoneshana the goodness of God. Praise the name of the Lord. Ya kwanza anasema holiness. Katika Leviticus 19:2 anasema you shall be holy for I the Lord your God I am holy. Sasa ya kwanza ni holiness. Na ndio malaika mbinguni wanainama katika Revelation 4:8 wanasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Hizi attributes ndizo zinafanya mtu akiokoka tunaanza kuona amebadilika. Haya, alikuwa naiba, sasa haibi. Ni kwa sababu ameanza kugawiwa hizi character za Mungu, ameanza kuzigawa, zimeanza kuingia ndani yake, zimeanza kukua transferred kwake. Bwana yetu asifiwe. Ya kwanza ni holiness. Nasema ya kwamba you shall be holy for I am holy. Ya pili ni righteousness and just. Yeye ni mwenye haki, anapenda haki na anapenda utakatifu. Righteousness and justice. Katika Psalms 89:14 anasema righteousness and justice are the foundation of your throne. Righteousness and justice are the foundation of your throne. Sasa kama umeokoka na hii tabia ya Mungu umeshaipokea ya righteousness and justice, wewe si mtu wa kuibia watu, wewe sio mtu wa kupeleka watu kona kona, maana umeshashika hii attribute ya Mungu. Wewe sio mtu wa kukiwa na kesi unaanguka side moja, maana unawajua. Wewe sio Mungu wa kuhongwa, unakata kesi isivyo. Wewe unasimama na haki, maana Mungu anapenda haki. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hii ni attribute tunafaa kupata kutoka kwa Mungu, maana tumemwamini. Katika Psalms 11 verse 7 inasema, for the Lord is righteous, he loves justice, and upright will see his face. Yeye ni Mungu, ni mtakatifu. This word mtakatifu is not the righteous one. Yeye ni Mungu, he is righteous and he loves justice. The upright will see his face. Kwa hivyo kama unataka kuona uso wa Mungu, have righteousness and have justice. Tendea watu mema, tendea watu haki, usikule vitu za watu. Bwana yetu asifiwe. Psalms 33 verse 5 inasema ya kwamba the Lord love righteousness and justice, and the earth is full of his unfailing love. These are attributes of God: holiness, justice and righteousness. Another attribute of God, it is love, ni upendo. Mungu ni upendo.
Tunaona John chapter 3 verse 16, kwa sababu ya kuupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili kila mmoja ambaye anamwamini asipotee. So God is love. God has love. Mungu anapenda watu. Kwa hivyo kama uko hapa na unachukia watu, wewe jua kuna kitu kutoka kwa Mungu haujapata. Bwana yetu asifiwe. You should love people. And love is expressed, not just saying. The way you talk about them, the way you treat them, it shows whether you love them or not, not just saying that I love you. Bwana yetu asifiwe. Romans 5:8 inasema ya kwamba but God shows his love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Unaweza andika 1 John chapter 4 verse 16. Na pia Romans 8:38 and 39 inasema ni nini hiyo inaweza katutenganisha na upendo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Other characters za Mungu ni kama kindness, generosity, compassion, goodwill. Lamentation 3:22 na 23 inasema ya kwamba because of the Lord's great love we are not consumed, for his compassion never fails. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu ambaye ako kind, ni Mungu ambaye anapatiana. He is a generous God. So kama wewe you are not generous, tafadhali jua ya kwamba kuna attributes, kuna tabia ya baba yako bado hujapata. Bwana yetu asifiwe. Another attribute of God is merciful. He is a merciful God. Tembea kwa haraka kwa sababu ya wakati. Another attributes of God, he is full of grace. Yeye ni mwenye neema. Unaweza andika John chapter 1 verse 14 na Psalms 145 verse 8. John chapter 1 verse 14 na Psalms 145 verse 8. Na 1 Peter 5:10. 1 Peter 5:10 tutaisoma, inasema hivi: and after you have suffered a little while, the God of all graces, Mungu wa neema zote. Praise the name of the Lord. And the God of all graces. Praise the name of the Lord. Another attribute ya Mungu, truth. Yeye ni Mungu wa ukweli. Yeye ni Mungu ambaye hadanganyi. Praise the name of the Lord. Exodus 34 verse 6 inasema ya kwamba abounding in steadfast love and faithfulness. Ni Mungu ambaye ni wa ukweli. Psalms 31 verse 5, in your hands I commit my spirit, deliver me Lord, my faithful God. Ni Mungu ambaye hadanganyi. Numbers 23 verse 19 na Titus 1:2 na Hebrews 6:18 inasema it is impossible for God to lie. Numbers 23:19, Titus 1:2 na Hebrews 6:18 inasema ya kwamba it is impossible for God to lie. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, ninaomba siku ya leo ndani yetu kutainuka shauku ya kumjua Mungu na zile tabia za Mungu ambazo tunafaa tupate, tumtafute tuweze kuzipata, so that we can exhibit them to the world. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tujue Mungu anataka namna gani, tujue mambo ya Mungu, tujue ukuu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na unajua, as believers we are expected to know God, and in the process of knowing him, some of his attributes, they come to us. They start forming in us. Hiyo process ya kumjua, hizo tabia zake zingine ambazo they are communicable zinaanza kuingia ndani yetu. Galatians 4:19, hiyo ndio tutamalizia nayo. Galatians 4:19 inasema hivi, my little children, for whom I am again in the anguish of childbirth until Christ is formed in you. Yaani hadi wakati Yesu ataumbika ndani yenu. Inamaanisha tabia za Mungu zingine ziumbike ndani yetu. Praise the name of the Lord. Na tutakujua ya kwamba unamjua Mungu tukiona tabia za Mungu zimeanza kuingia ndani yako. Tumeona tabia za Mungu zimeanza kuingia ndani yako. Tumeona umeanza kumuogopa, maana unajua yeye anajua mambo yote. Tumeona umeanza kumuogopa, maana umejua ya kwamba anajua hata mawazo yetu. Tumeona unaanza kumtambua ya kwamba yeye ni mwenye nguvu zote. Tumeona umeanza kumtambua ya kwamba ako kila mahali. Tutaanza kujua sasa umeanza kumjua Mungu. Bwana yetu asifiwe. Tukianza kuona ya kwamba ndani yako kuna justice, ndani yako kuna holiness, ndani yako kuna tabia za mercy, kuna tabia za kindness, kuna tabia ambazo zinaoneshana ya kwamba you have mercy, tunaanza kujua ya kwamba na huyu mtu anamjua Mungu. Si hivyo ndivyo dunia huyu inasema ya kwamba wanasema ya kwamba na huyu mtu anamjua Mungu, kwa sababu kuna kitendo ametenda akaoneshana uungu ndani yake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, it takes time to know God. We have to shorten that time kwa kuweka shauku ndani yetu, tuseme ya kwamba we want to know you. We want to know you. Na hizi ndizo nyimbo ambao praise and worship wanatuongoza. Unasikia anatuambia holy, holy, holy is your name. Wewe iseme na ufunuo, ukijua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Wakituambia ya kwamba yeye ni mwenye nguvu zote, wewe imbe na ufunuo ya kwamba he is a powerful God. Bwana yetu asifiwe. Wakituongoza kwa uzuri wako, you are good. That's another character of God. He is good and he does good things. Wewe imbe ukiwa na ufunuo that he is a good God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, do you know God? Mimi tu nimekuelekeza kidogo kwa kanjia cha kujua Mungu. And the more you know him, the more powerful you shall be, the more you shall stand. And there are some things, there are some levels you never get to unless you know God. Bwana yetu asifiwe. Ni ukuwe unajua mtu ikulu, ndio unaweza ingia ikulu ovyo ovyo. Bwana yetu asifiwe. Naomba tusome na miguu yetu. Naomba ndani yako kuwe na shauku ya kumjua Mungu. Usikae tu kwa muda mrefu kanisani na hujui Mungu. There is nothing about God that you are knowing. Wewe soma maandiko. Wewe mtafute Yesu. Wewe tafuta kumjua Yesu ili umjue. Usi waste time. Maana it takes time to know God. Ile wakati mdogo uko nao, wewe kakamua, wewe jihitaji kumjua Mungu. Mwaka huu usiishe kama haujamjua Mungu. Mtu ambaye anaitwa Job alisema ya kwamba nilikuwa tu nakusikia, lakini sasa nimekujua. Nimekujua. Si kukutendeke miujiza katika maisha yako useme sasa nimekujua. Si ung'ang'ane na ukuwe na experience zako za pekee hadi ujue ndiye huyu Mungu nimemjua, ndiye huyu nimemfahamu. Yaani upambane, utamtafute, umtafute hadi alijitokeze kwako, useme ya kwamba sasa nimemjua, nimemkuwa namsikia, lakini sasa nimemuona. Nataka tuende mbele za Bwana. Uinue shauku ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako that you know God. Hakuna mtu atamjua Mungu amalize. Hata mimi natamani sana kumjua. Naendelea kutamani kumjua. I need to know him. More of his power, more of his glory, more of his goodness. Natamani kumjua zaidi, nijue ukuu wake, nijue uzuri wake. Wewe tamani siku ya leo that you may know his goodness, that you may know his mercies, that you may know his goodness, his greatness, his powerfulness. Ujue uzuri wake, ujue him as a God who knows everything. Ujue Mungu kama Mungu ambaye anafanya mambo yote. Ujue njia za Mungu, usome na watu ambao walitutangulia, jinsi walidili na Mungu, jinsi walitembea na Mungu, na kutoka kwao ujue kitu kutoka about God. Katika jina la Yesu, fungua moyo wako. You desire to know him. You desire to know God. May in us come desires.
Ndani yetu kuwe na shauku, ndani yetu kuwe na shauku, ili tujulikane kama the seekers of God, tujulikane ambao watu wanamtafuta Mungu. We are seekers of God. When you are alone, when you are at home, when you are at work, you are a seeker of God. Get into the scripture and seek to know God. Get to the scripture and seek to understand God. Hey, look at the people of before, the people that went before us, and try and to understand how does this God work? What does he love? How does he deal with his people? In the name of Jesus, Lord, we bring our desire to you. We bring our desire to you that we may know you. The Lord, we may know you. We know the power of resurrection. We know the power of resurrection. Mtu kama Paul alisema ya kwamba nataka kumjua Mungu na nijue nguvu za ukombozi, nguvu ambazo zilimfufua Yesu kutoka kaburini. Situkue na hiyo desire ya kumjua Mungu. We want to know him. It takes time, but we shall walk this path of knowing him in the name of Jesus. Usichocheke na kujua ya kwamba ni yeye anatuamsha. Hata wenye dhambi wanajua hivyo. Usitosheke na kujua kuhusu milima, hata wenye dhambi wanajua hivyo. Na tunashukuru milima inaonesha ukuu wake, inaonesha ukubwa wake, lakini tunahitaji kumjua zaidi, tumjue akiwa Mungu, that we may know him as God. In the name of Jesus, express your desire through prayer this afternoon. Express your desire through prayer this afternoon, that we may know him, that we may know him. Natamani kukujua, natamani kukufahamu, nijue ukuu wako, nijue uzuri wako. Kwa uzuri wako nikufahamu, kwa ukuu wako nikufahamu. Kwa jina la Yesu Bwana, twatamani kujua, twatamani kujua uzuri wako, twatamani kujua ukuu wako, twatamani kujua uwepo wako, twatamani kujua mamlaka yako Bwana. Tusaidie kukujua Bwana. Help us to know you. Help us to know you, Jesus. Help us to know you, Jehovah, that we may know you, that we may know your goodness, that we know you, your faithfulness, O Lord. In the name of Jesus, help us to know you, Jesus. In the name of Jesus. Naomba tuongozwe na wimbo mmoja ambao unaongoza kuhusu the attributes of God. Any.